Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you for always tuning in. Nawapenda sana tena zaidi. Na sasa guys, tunaona Mungu akitetea wa timu. Acha niseme ni Mungu aliwatetea sababu tumeona Bravo akipatana na mtu wa tuktuk ambaye alikuwa amepewa masharti, akaambiwa afanye accident so that hii timu yetu itaweza kuisha. Lakini huyu mwanaume aliangalia akaona aje, mimi ndiye driver wa tuktuk, hiyo accident nitaifanya aje vyenye mimi sitaangamia, vyenye mimi sitakufa? So na Mungu na yeye pale akawatetea. Mi nikiangalia like huyu jamaa alikuwa na shida fulani kwake, so alichukua hii pesa akisema, we mjinga, nipe pesa kwanza nimalize ya kwangu, then yale ingine yatakuja. It like huyu jamaa from the word go, shida ndio ilimuongoza kuchukua ile pesa, but yeye hakuwa ready kumaliza hawa watu, sababu amesema that yes, ulinipea pesa but hiyo kazi niliangalia nikaona sitaweza, hiyo kazi ilinishinda. Kitu ingine amesema that wale watu walikuwa na imani ya juu sana. So huyu mwanaume ama huyu mtu wa tuktuk ni kama tu anatafuta kitu chochote ambacho ataweza kujitetea kwa Bravo, but hakuwa ready kutekeleza yale ambayo alikuwa ameambiwa na Bravo. Ni shida tu ya kwake ilimuongoza akachukua zile pesa. So guys, watu wengi ambao wanatumika na Bravo wanatumika sababu ya shida. But ile kitu ambayo amefanya mbaya na amejitia mashakani ni eti ameambia Bravo, mtoto wangu alikuwa mgonjwa na nilitumia mama pesa ndio ile pesa iweze kusaidia mtoto wangu kupelekwa hospitali. Yo, Bravo akajua sasa, oh, if kama uko na familia basi hiyo ndio itakuja kulipia ile pesa yenye niliweza kukupea. But yule Mungu ambaye ameokoa huyo jamaa, acha aweze kupigania hata familia yake, sababu guys, mimi according to venye nimesoma huyo jamaa, sijaona kama alikuwa ready kumaliza, sijaona kama ni yani ni mtu wa kundi la yani si mtu amekuwa akifanya kazi na Bravo. Ni venye hiyo siku alipatana na lake akasema, hey, milioni 2 siwache mimi nijiokoe niokoe familia yangu, eh? But hapa Bravo and I'm happy venye ameitisha bunduki, sijui alikuwa anaitisha nani, hakumpea juu angeweza kuua huyo jamaa. Wakapelekana mpaka kwa mto. Bravo anafikiria kuwa anaenda kuangamiza huyu jamaa pale, anaenda kumumalizia kwa maji. Kumbe ni yeye ataachwa pale, kumbe hata hakina nguvu, kumbe ni kimpira tu fulani. Sababu mimi hata sijaona kama huyo jamaa amemgonga. Mi I wish huyo jamaa angekuwa tu na nguvu, agonge Bravo vizuri, ampasue hadi hiyo kichwa. Yaani pale pangekuwa na jiwe angeweza kumwekelea hiyo kichwa, sababu Bravo hana nguvu. Bravo amegongwa tu ngumi moja na akaweza kuanguka na akakuwa hawezi hamka pale. Akifikiria kuamka amekuta jamaa ameenda zake mbio sana. Na hapo hapo ndio amekumbuka, oh, kuna babu anaweza nisaidia, but acha Mungu aviche tu huyo jamaa. Mi according to me sijaona ubaya wowote wa huyo jamaa. Acha Mungu amfiche, acha Mungu ampiganie. Bravo akienda kwa huyo babu, huyo babu akiangalia kwa vioo zake zijae giza, zijae giza, na hawa watu ambao wote wamelipwa na Bravo, if God can do something, awageuze hawa watu waingie pande ya kwa kina Senior Dave, waambie kina Senior Dave tunawasaidia kupata Bravo, tunawasaidia kumumaliza. I can be very happy because I know hakuna jambo Mungu haezi fanya. God can turn those people against Bravo. Mungu anaweza wageuza wakakutwa sasa hata ni wao wanamaliza Bravo, sababu ya Mungu ni mengi. Bravo amekula watu kichwa. Bravo ameumiza familia mingi. Bravo ameharibu watoto wa watu wengi sana. Sasa huyu alikuwa anaenda kumumaliza sababu alikosa kumaliza akina Senior Dave.
Ajui ni Mungu, ajui nguvu za Mungu na zenye anatumia hazitawahi pelekana. Nguvu za Mungu na zenye Bravo unatumia hazitawahi pelekana. Those are two straight lines. Giza na mwangaza. Hivi zikienda hivi ni mwangaza tu itazidi na ukute that giza imetokomea iwezi patikana. So uendelea kutumia nguvu za kiuchawi tu. Leta zitakuja kukugeuka wewe mwenyewe. Leta ndizo zitakuua wewe. We are waiting. Na mi najua that Chambe na Elvis wakiamka pale wataweza kuonyeshana kwenye Bravo wako. Bravo hata si mtu wa mwende pale ati muanze kuomba. Labda muombe aishiwe na hizo nguvu na mshoot. Mumalize. Amfai kuacha ati Bravo ati mumemuacha ati ameombewa ati aokoke. Huyu ni shetani mwenyewe. Huyu ni shetani mwenyewe. Huyu ni mumalize na muache hapo shetani akujie mali yake. Sababu Bravo is brother to devil. Yani tu anajaribu venye anaweza maliza akina Senior Dave. But wao hata hawatingiki, hata hatuoni wakijikuna, hata hatuoni nguvu zao zikiisha, sababu Mungu na yeye ni mkubwa. Utaachwa ukiuliza kwani wanafanya nini? Wakati watakufikia hivi utaachwa ukisema what, ni nini mnatumia? Na tunajua the day is coming. If Chambe saizi yako mikononi mwa Senior Dave pale akibweka kama mbwa, hata wewe Bravo utafikiwa. Hata hizo maroho mumewarushia, mimi guys najua ni maroho wamerushiwa so that wataweza kuinteract na wao. Hata labda wamerushiwa roho ya kuuma, kila mtu aanze kubweka kama wao. Ni venye wanakutana na nguvu za Mungu pale, zinaanza kupigana, nguvu yao inaisha. But we know everything through Christ, we are the winner. Watu wangu nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.